Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikuletee elimu kwa upana zaidi na upate kujua, upate kujifunza, maana mimi Dr. Mandoto kazi yangu ni kuwapa watu elimu katika mambo ambayo hawayafahamu ama katika mambo ambayo wanayajua juu juu. Basi mimi kazi yangu ni kuwapitisha kwa kina katika jambo hili juu ya elimu ambazo nilizokuwa nazo kulingana na jambo husika. Kwanza kabisa, watu wengi sana wamefika kwenye ofisi yangu wakiniuliza maswali na wengine wakitaka kujua juu ya elimu ya kwamba unakuta kuna mwanaume unakuta anashindwa kushiriki tendo la ndoa, na unakuta kushindwa kwake ni toka akiwa mdogo, yaani toka awe mdogo mpaka anakuwa kijana mpaka anakuwa mtu mzima, anakuwa hajawahi kushiriki tendo la ndoa, na yeye mwenyewe hata ukimuuliza anakuwa hawezi kabisa tendo lile la ndoa. Lakini ukifanya kuongea naye vizuri na ukitaka kumfuatilia, unakuja kujikuta chanzo kikubwa cha huyu mtu kushindwa ni kuangushiwa kitovu akiwa toka bado mdogo. Kwa hiyo nikaona niweke elimu hii. Najua kuna watu wanajua, najua kuna wamama wazazi wanayefahamu hili, lakini najua pia katika jamii tulizokuwa nazo kuna watu hawajui. Kwa hiyo ni vizuri tukiwapa elimu ili waweze kuwalinda watoto hao wa kiume, ili waweze kuepukana na kadhia hii ya kushindwa kushiriki tendo la ndoa kwa sababu ya kudondokezewa kitomvu au kitomvu kuwa kimewaangukia na kugusana na sehemu yao ya kiume. Itambulike kwamba katika mambo ya tiba asilia na uganga wa jadi zipo elimu ambazo ni mila na desturi, na vitu hivi visipofatwa watu wakashindwa kuvijua, ina maana kwamba vinaweza kusababisha madhara makubwa katika familia, vinaweza kusababisha madhara makubwa katika jamii. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto kazi yangu ni kuwakumbusha watu juu ya mambo ya mila, mambo ya jadi, mambo ya utamaduni, kwa sababu katika utamaduni ndio kuna asili, katika asili ndio kuna vitu vingi sana ambavyo ni mwongozo wa watu wanaopaswa kuishi ili wasipate matatizo, ili wengine waweze kupata baraka. Lakini siku ya leo nitakuelekeza tatizo linavyoweza kuepushwa la mtoto wa kiume kuto kuangushiwa kitovu, ili usije ukamsababishia tatizo hili la kushindwa kushiriki tendo la ndoa pindi atakapokuwa mtu mzima. Kwanza kabisa niweke wazi, ni kweli kabisa nathibitisha, si kitu cha kubuni wala si kitu cha kuhisi wala si kitu ambacho ni cha mtu kafanya kutunga. Mtoto wa kiume anapokuwa mdogo, kile kitomvu chake kikimwangukia kikaenda kugusana na sehemu yake ya kiume, mtoto huyu hataweza kushiriki tendo la ndoa tena. Mtoto huyu atakuwa moja kwa moja amepoteza hali yake ya kiume na anakuwa tu hivyo, anapata mateso miaka yote. Mnakuja shangaa kuna mtu mzima hataki kuoa, ama unakuta akifika hatua ya kuoa anatafuta visingizio, lakini kumbe kunakuwa kuna jambo kama hili ambalo lilitokea kwa upande wake, kwa mzazi wake huyu kuto kutunza hichi kitomvu ili mtoto kisiweze kumwangukia. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto kwanza nakiri wazi kwamba kweli tatizo hilo lipo, na mtoto wako kama umepata mtoto wa kiume, ewe mzazi, ewe mama, ewe baba, shirikianeni kwa pamoja kuweza kutunza kitomvu cha yule mtoto kisije kikaanguka kwa kuweza kugusa sehemu yake ya kiume na kuweza kupata tatizo hili. Na tatizo hili limekuwa ni kubwa sana kwa sababu watu wengi sana kwa jamii ya sasa, kwa sababu wameacha mila, wametelekeza asili, wametelekeza jadi. Na katika kizazi hiki cha sasa tunasema kwamba unaweza ukakuta baba mwenyewe ambaye mwenye mtoto au naye ni mtu wa kisasa ambaye hajaishi na mababu, au unakuta hata bibi mwenyewe naye ni mtu ambaye alishaacha tamaduni. Ni kizazi hiki cha sasa kwamba vijana wa zamani wamekuwa sasa ndio wazee, sasa hawajui hata zile mila nao walizitelekeza. Kwa hiyo unakuta watoto wengi sasa hivi wanakumbwa na matatizo haya wa kuangushiwa vitovu, na inakuja kuwa ni shida kubwa katika jamii. Ndio maana hata leo wewe mwenyewe utakuwa ni mhusika, unakuta matatizo ya nguvu za kiume yamekuwa ni mengi sana, na matatizo ya nguvu za kiume yamekuwa ni mengi na yanasababisha madhara makubwa sana. Na ndio maana Dr. Mandoto akasema mbali kwamba naelekeza watu dawa, mbali nawapa watu dawa, mbali nawasaidia watu kuwatoa kwenye matatizo, lakini pia lazima niwaelekeze watu kinga za kuweza kujikinga ili wasipate yale matatizo, kwa sababu dhumuni yangu mimi ni kutoa elimu, dhumuni ni kuwakinga watu juu ya shida na matatizo na kuwapa watu elimu. Kwa hiyo kama ni kukupa elimu, nakupa elimu kwamba utambue kwamba ni hakika mtoto wa kiume mchanga akiangukiwa na kitovu na kile kitovu chake kikaenda kugusa ile sehemu ya kiume, ni kweli huyu mtoto anakuwa anashindwa kuja kushiriki tendo la ndoa katika maisha yake moja kwa moja. Ingawa katika tiba za asili na uganga wa jadi kuna kitu ambacho mtu anaweza akaelekezwa mtoto kama huyu, lakini ni kigumu sana, ambacho hata hapa siwezi kukizungumza wala siwezi kushare na nyinyi katika chaneli hii, lakini hicho ni kitu kigumu sana na mara nyingi hakiwezekani. Na ndio maana tunasema ni vyema umlinde mtoto wako asiangukiwe na kitovu, kwa maana akiangukiwa na hiki kitovu kwa kweli hatoweza kuweza kupata nguvu tena ya kushiriki tendo hilo la ndoa. Mpaka hapa naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha, kwanza kukuthibitishia kwamba Kitovu cha kimwangukia mtoto mdogo katika sehemu yake ya kiume kinaleta shida hiyo la tatizo la kuto kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia kukupa elimu ni namna gani utamkinga mtoto wako, kumlinda kile kitovu kinatakiwa, kama vile ni mdogo unaona imefikia hatua kile kitovu kinataka kuanguka, basi anavishwa nguo maalum ambayo inakuwa kile kikianguka kinakwenda kufikia kwenye ile nguo pasipo kugusa ile sehemu yake ya kiume. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini kama una maswali, una maoni, ama una jambo lolote, ama una ndoto unataka kupata tafsiri, na kuomba unitafute kwenye namba yangu ya simu ya 0765 0655 94 24 28, ama namba yangu nyingine 0763 38 18 85. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, na ndo nakuwa nimefikia mwisho wa kipindi hiki, lakini nikuombe uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ya Mandoto TV ili uendelee kupata elimu mbalimbali zinazouza tiba asilia na uganga wa jadi na mambo ya mila, ili kuweza kupata elimu hizo kadri ninavyokuwa naziweka. Asante kwa kunifuatilia na kuni